Bana, mimi naitwa Dionese Ally Raskombe, jina la umaarufu naitwa Doxi. Ya nimezaliwa mkoa wa Lindi wilayani Nachingwea katika kata ya Nachingwea. Bana, mimi nafanya music yote, lakini sasa hivi nimebase sana kwenye upande wa muziki wa Singeli ambao unahiti sana sasa hivi na ndio muziki ambao asili, yani asili yake ni hapa Tanzania. Nafanya muziki wa Singeli kupitia lugha ya Kiswahili na lugha ya kwetu, lugha ya Kimwela ambao Wamwela mkoa huu wa Lindi ndio wenyewe sasa watawala. Lakini kuna mambo mengi ya kushauri kama nikiwa mimi kama kijana mwenzenu, napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao wako jobless mtaani kwa sababu ya kusubiria labda kazi kubwa ambazo zina mishahara mizuri. Unaweza kukuta mtu elimu una, lakini pia leo hatutegemei sana elimu kwa sababu elimu unaweza ukaenda ukasoma, mwisho wa siku ajira ikawa pia ukawa unapata kazi pia kupata ya kutafutia ajira, lakini pia sasa hiyo kazi baadaye inakuja inageuka inakuwa kama ndio kazi yako sasa kutafuta kazi. Inakuwa vitu ambavyo kwa mwisho wa siku vijana kama vijana wenzangu tujishirikishe. Kama mimi sikuangalia usanii wangu nikaamua kuanzisha genge, nauza nyanya, ni kitu ambacho mtu ukimwambia kwa haraka haraka unaona kama mtu yani unadharaulika hivi kwa unauza nyanya, unafanya vitu vingine. Kwa hiyo vijana wenzangu tushughulike na shughuli ndogo ndogo, sababu hizo shughuli ndogo ndogo ambazo zinakupa kipato cha shilingi kuanzia shilingi 1000 ni ndio shughuli ambazo zinakufanya upate michakato mingine. Kuna mtu mwingine anaweza kuja kushirikisha mchakato kwa sababu tu ya biashara yako ndogo ambayo unaifanya. Kama kuna vijana wako mtaani wanauza ice cream, wasiache kuuza ice cream kwa sababu ice cream ndio inawafanya mpaka wanafanyaje, wanadhaminika sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu mtu ambaye hana kazi ni mtu ambaye hawezi kwenda dukani akaenda kukopa kitu kwa sababu hawezi kudhaminika. Ile ukionekana una kazi hata ndogo, hata ufundi baskeli, aidha kuchoma miogo, aidha kama hivyo kuuza nyanya, kuuza michicha, kuuza nazi, kuuza na vitu vingine na vitu vingine na vitu vingine. Inaweza kufanya unapata unadhaminika, yani sehemu yoyote. Hata kama likitokea tatizo bana hospitali bana, anadhaminika, ofisi yake iko pale, hebu tumkopeshe hela, anafanyaje? Anaishi. Kwa mwisho wa siku, vijana wenzangu, tuendelee kufanya kazi, kazi tusichague kazi, kazi yoyote tufanye. Ila sikukata tamaa, nikajitafuta, nikaja huku, nikaanza kuimba, nikarushiwa mpaka makopo. Lakini mwisho wa siku kukata tamaa. Kwa hiyo mwisho wa siku all ni all, tusikate tamaa. Kuna kazi ambayo unayo kwa maana nayo, huwezi jua Mwenyezi Mungu labda anakupa mtihani, tengeneza basikeli. Unaweza basikeli unaona kama unadharaulika, kumbe Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, baadaye anakuja kukupa kazi kubwa ambayo itakupa kipato kizuri. Kwa hiyo vijana wenzangu, tuendelee kufanya kazi, tuachane na makundi tofauti tofauti, alafu kuna ile mtu, kuna ule uvivu ambao unakusababisha mtu au ile kuna ile makundi ambayo mnatembea nayo, unakuta kuna makundi kabisa, kundi hili mimi alinifundisha chochote kichwani mwangu, lakini mwisho wa siku unaendelea kung'ang'ana nalo. Ukitaka kubadilika katika maisha, jaribu pia jitambue. Ukishajitambua unaweza kujua kundi hili zuri, kundi hili sio zuri. Lakini pia kama hauna, tembea na watu ambao wanacho ili wakufundishe, wakupe maarifa ya kwamba ni jinsi gani walifanya mpaka ukafaulu hapo ulipo, mpaka unatamani sasa kuwa hivyo. Hakuna mtu ambaye atamani kumiliki magari, kumiliki nyumba, kumiliki nini, lakini mwisho wa siku bila kazi. Na hata aliyemiliki sijui gari hata la bilioni, labda bilioni 1, labda milioni 500 au maviete, au pia walianza kuna shilingi hizo shilingi 100, walisoma kipimo kwa wadogo, inaweza kuwa mwaka zamani ilikuwa inatambulika tu kwamba labda V8 ni watu wa bunge tu. Hapana, leo mpaka wafanya biashara. Ila wewe mfanya biashara muende mchimbe. Atakwambia mimi biashara yangu nimeanza labda kuuza mtumba, nimeanza kuuza sijui socks, nimeanza kuuza sijui tuseme shidilia za hivyo, lakini mpaka leo huyu anamiliki mavieti na mijengo tofauti tofauti. Kwa vijana wenzangu, tusidharau kazi, tufanye kazi yoyote ambayo unahisi tayari hii ikiniingizia kipato, nipata kama ikawa shilingi 500 per day inafaa, kwa sababu mwisho wa siku na utadhaminika na unaweza kupata mchongo kupita kazi yako hiyo ndogo. Kwa vijana wenzangu, tufanyeni kazi, tuache kutembea na makundi ambayo hayatufundishi chochote. Lingine la kushauriana kama vijana, kuna issue mzima ya amani. Tunaona nchi mbalimbali zinapokuwa zinakosa amani, lakini pia kuna ile uvunjifu wa amani wa umumu ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, kunapokuwa kunavunjika amani, the way tunapokuwa tunaishi vibaya, kama vile tuzungumzie labda ilivyokuwa Ukraine, zao haziendi, alafu kuna unapovunjika amani panakuwa na matatizo mengi, njaa zinatokea na mambo mengine mengine, watu wanapoteza mali zao pia, lakini pia watu wanapoteza watoto, lakini pia watu wanakuwa na majozi kutokana, kuna watu wanapoteza muhimu, wanafariki na kuwa hivyo. Kwa mwisho wa siku tukikuwa tunazungumzia amani, siku zote Tanzania tu ilivyo, amani ikivunjika basi tunashutumiwa vijana. Kama umri wangu mimi ndio tunakuwa wa kwanza kushutumiwa kwamba vijana bwana ndio wauni, vijana sijui ndio nini. Kwa hiyo ile kushutumiwa sisi kama vijana tunashutumiwa sisi kwamba sisi ndio wavunjifu wa amani. Hiyo vijana wenzangu naomba niwashauri kwamba inakuwa haipendezi. Kwa mwisho wa siku tuwajibike pamoja. Unapoona amani inakwenda kuvunjika, basi uwe balozi wa kwenda, kama unaweza, una uwezo nalo basi, kama una uwezo nalo basi litatua wakati huo, basi unahakikisha amani inatawala. Na kama una uwezo nalo, namba za polisi huwa zinakuwa ziko wazi kwa wakati wowote. Unaweza ukachukua namba hata simu unazima mtu, anapiga simu polisi, unakuja, amani inatawala, inakuwa hivyo. Usiwe kama kijana, usiwe kichochezi.
Wa uvunjifu wa amani kwenye taifa lako, kwa sababu pia unapokwenda kumuua ndege usimwangalie tu kwamba unamuua ndege. Yaweza kuwa yule ndege hapo alipokuja kutua huko alikotoka ameacha makinda yake, kaja kutafuta chakula kumpelekea. Kwa mwisho wa siku unapokuja unamuua ndege, maana unakuja unaua na familia yake ile kule, tayari umepoteza mzazi, umepoteza na familia mzima. Kwa hiyo sisi tusiwe wachochezi wa amani, bali sisi ndio tuwe sawa watu wa kwanza sasa, ili kero pia ifanyaje, tutoke sisi kwamba sababu sisi vijana bwana uvunjifu wa amani inakuwa haipendezi, make sense wenyewe wazungu wanasema. Tujasoma sana lakini tunajaribu kuelewesha. Kwa hiyo vijana wenzangu, tuwe kipaumbele kwenye issue mzima ya kudumisha amani na upendo.